Alichokifanya Joseph Fitz hata shetani asingesubutu kukifanya. Basi jina langu mimi naitwa Jebison Paul, na leo kijue kisa cha bwana Joseph Fitz, baba mzazi aliyemshikilia binti yake mateka kwa miaka 24 bila ya kuona jua wala mwanga wake, akambaka zaidi ya mara 3,000 na kumzalisha watoto 7 huko chini Australia. Ukishangaa ya Mwafrika utastaajabu ya mzungu. Ilikuwa ni kipindi cha majira ya joto cha mwezi Agosti 1984, mwaka na mwezi ambao Prince, msanii wa R&B na pop Marekani, alikuwa anaachia kibao chake cha Purple Rain kilichotikisa dunia mwezi na mwaka huo. Thomas Sankara, rais wa Burkina Faso, alikuwa anabadili jina la nchi hiyo Burkina Faso kutoka Upavota, na hasa ndio mwezi na mwaka ambao binti wa miaka 18 Elizabeth Fitz alianza kuishi maisha ya kuzimu aliyoingizwa na baba yake mzazi. Katika kipindi hicho cha majira ya joto, akiwa peke yao katika viunga vya bustani ya nyumba Bwana Fitz huko nchini Australia, katika mji wa Amsterdam, alimuita bintiye Elizabeth ili amsaidie kushika mlango uliokuwa anautengeneza katika nyumba ya chini, yani handaki. Kama ilivyo imani ya mtoto kwa baba huwa ni kubwa sana, na kuwa na wazo na mawazo mengine zaidi ya kuwa huyu ni baba, na anajihisi yu salama. Basi akashuka ngazi ili amsaidie, bila kujua maskini Elizabeth alikuwa anasaidia kushika mlango wa jela yake ambayo aliishi kwa robo karne. Ndivyo wanavyosema Waswahili, jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Hakujua masahibu yatakayofuata dakika chache mbeleni. Naam, ilikuwa ni dakika chache tu baada ya kumaliza kumsaidia baba yake akitaka kupanda ngazi kutoka kitambaa kinyevu kilichowekwa kwenye dawa aina ya ether kilishindiliwa puani na mdomoni mwake, alilala. Alipozinduka alijikuta katika jela ya madhila. Ilikuwa ni mwanzo wa maisha mengine ambayo hata wewe msomaji katu hutopenda kuyapitia, maisha yasiyo na uhuru na hovyo. Baba yake alimfungia humo kwa miaka 24 bila mtu kujua, si polisi waliokuwa wanahaha kupeleleza na kumtafuta, si ndugu na jamaa, wala mkewe Rosemary, mama yake Elizabeth, aliyeweza kujua. Hakuna aliyejua. Aliyejua Elizabeth yupo wapi ni bwana Fitz tu, na huyu Fitz ndiye aliyewaambia ndugu na polisi kuwa Elizabeth amekwenda kujiunga na makundi maovu, kwa maana si mara moja aliweza kutoroka na kujiunga na rafiki zake katika maisha ya ujana mjini Vienna, ila aliweza kurudishwa na baba yake au mara nyingine na polisi. Hivyo baada ya Fitz kusema ametoroka kujiunga na makundi maovu ya rika lake, kila mmoja aliamini na hakuna aliyeweza kutilia shaka yupo katika handaki. Ndivyo Elizabeth alikuwa handakini, huku juu polisi na ndugu wakimtafuta. Handaki ambalo bwana Fitz alijenga bila vikwazo vyovyote. Ilikuwa ni rahisi sana kujenga nyumba za chini au handaki nchini Australia. Ilikuwa ni kawaida na mamlaka za serikali walitoa ruhusa bila vikwazo. Kwa nini ilikuwa rahisi? Ni kipindi cha fukuto la vita vya baridi duniani na hususa vilivyogusa bara la Ulaya na Australia ikiwemo, japo ilikuwa huru kujiamulia iwe upande upi. Ni vita iliyopasua dunia pande mbili za kibepari na kijamaa na kuleta tahadhari kubwa, kwani watu walipata funzo kutoka vita mbili za moto za dunia zilizotangulia, na nchi hiyo ndogo ilikuwa kama kituo cha kimkakati. Basi kutokana na hili, watu nchini humo kujenga mahandaki kwa ajili ya silaha na vyakula ilikuwa ni kawaida. Hata Fitz alipoomba kibali mwishoni mwa miaka ya 1970 hakunyimwa, na zaidi alifadhiliwa na serikali za mji kujenga handaki hilo, ila hakuna aliyejua alikuwa na lengo gani. Aliajiri mtu wa kuchimba shimo kubwa kwa ajili ya ujenzi, mtu ambaye alikaa viungani mwake kwa siku 30. Majirani walikuwa na wasiwasi walipoona mtu akitoka na vifusi vya udongo juu ya toroli, ila hakuna aliyeweza kuuliza kutokana na ukali wake ambao kumwadhibu mkewe au watoto ilikuwa ni kawaida. Hakupata shida kuchanganya zege imara. Alitumia ujuzi aliopata katika makampuni ya ujenzi alikokuwa ameajiriwa. Hivyo alichanganya zege imara na aliweka juu ya vyuma. Akiwa na elimu ya uhandisi wa umeme, alisuka mlango mzito wa kutumia remote control, na ili uweze kufikia mlango huo na kuweza kuingia ndani, ilibidi ufungue milango mingine 8 ya kawaida, na humo ndani mlikuwa na bafu, choo, jiko na chumba cha kulala, na kukiwa na vizuizi vizito vya sauti, yani hapa ni sound proof. Humo ndimo alimokuwemo Elizabeth. Mwaka mmoja mbele ilikuwa wasiwasi alikuwa nao majirani juu ya vifusi vilivyokuwa vikibebwa na yule mchimbaji. Alijenga bwawa kubwa la kuogelea, swimming pool, juu ya handaki hilo alilokuwamo bintiye, ili watu waliokuwa na mashaka ya kwamba tani tani za vifusi vilivyokuwa vinabebwa na toroli wajue vimetoka hapo katika bwawa. Maskini ndugu walikuwa wakivinjari kwa kuogelea juu ya bwawa hilo futi 6, na labda wanaweza kujiuliza kwa nini mkewe hakuweza hata kuhisi au kwenda kwenye vyumba hivyo vya chini. Vyanzo mbalimbali vinasema Bwana Fritz alikuwa ni mkali na katili aliyekuwa anampinga mkewe mara kadhaa. Alikuwa akimpiga na kumtishia kumuua, jambo ambalo lilifanya Rosemarie asifuatilie kabisa mambo ya mumewe. Na hata kipindi cha nyuma Bwana Fritz aliwahi kumbaka binti Elizabeth akiwa na miaka 11 na mkewe alifahamu, lakini hakuwahi kutoa taarifa kokote kuhofia maisha yake. Ukatili wake ndio uliomfanya asifuatilie mambo yake na hata mawazo ya kushuku kuwa binti yake anaweza kuwa handakini hakuwa nayo. Siku ya kwanza tu alipofungiwa huko chini, alifungwa na mnyororo kwenye mikono yake iliyofungwa pamoja na nyuma. Kisha mnyororo huo kufungiwa kwenye kitanda cha chuma. Hakuweza kujongea zaidi ya mita 1. Baada ya siku 2 alimpa zaidi uhuru na kujongea baada ya kujifungua mikono yake na kufunga mnyororo huo kiunoni mwa binti. Si kwamba alifanya hivi kwa sababu alikuwa anamuonea sana huruma bintiye, la hasha, alitaka afaidi vizuri penzi lake bila bughudha yote. Maisha ya Elizabeth huko chini yalikuwa magumu mno. Unyevu usiokwisha ulichuruzika ukutani ukitoka katika bwawa la kuogelea lililojengwa juu. Alifuta kila siku kwa mataulo. Panya walikuwa wengi ambao alilazimika kuwashika wengine na mikono, na upweke katika miaka 5 ambayo alifikiria kujiua mara kadhaa kabla ya kupata mimba na kupata mtu wa kumliwaza na kuachana na mawazo ya kujiua. Huko juu dunia iliendelea kujizungusha katika muhimili wake sanjari na kulizunguka jua. Siku na miaka ilikwenda wakati Elizabeth alikuwa ardhini akiwa hana siku wala miaka. Matukio makubwa yalikuwa yanatokea kama kuanguka kwa ukuta wa Berlin, kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti, kuachiliwa huru kwa Nelson Mandela, mauaji ya kimbari Rwanda, tukio la kigaidi la Septemba 11 nchini Marekani na mengine mengi. Hakuweza kujua kinachoendelea zaidi. Matukio makubwa kwake ilikuwa ni kubakwa kila siku na baba mzazi ambaye alidhani ndiye mlinzi wa kwanza wa maisha yake. Alibakwa mara nyingine zaidi ya mara moja kwa siku. Alionyeshwa filamu za ngono na akaamriwa amfanyie kile anachokiona humo. Naam, ni baba mzazi ndiye alikuwa anafanya haya kwa mwanaye wa kumzaa. Baada ya miaka 5 ya upweke alipata mimba ya baba yake na kuzaa mtoto wa kwanza wa kike aliyeitwa Kerstin. Alijifungua katika mazingira magumu na sio salama kabisa. Hakuwa na msaada wala akili juu ya masuala ya uzazi. Zaidi alipewa mkasi na kitabu chenye dondoo za uzazi ili kimuongoze.
Kerstin alikuwa mtoto wa kwanza kwake na hakuishia hapo, bali alizaa watoto 7 na baba yake, huku kazi kubwa ya Bwana Fritz ilikuwa ni kumbaka na kuleta chakula kilichokuwa kinatunzwa kwenye jokofu. Maisha ya kiafya yalikuwa magumu sana. Mara nyingine Bwana Fritz aliweza kumwadhibu bintiye kwa kumzimia taa. Mwanzoni Elizabeth alikuwa analia sana, ila miaka iliyokwenda alizoea. Alifanya majaribio kadhaa kadhaa ya kutoroka bila mafanikio. Fritz alipogundua alimtisha kuwa amemfunga shoti ya umeme mlangoni na hata akijaribu kutoroka atamuua na wanawe hapo hapo kwa sumu kali. Licha ya mara nyingine kupiga kelele za kuomba msaada, hakuna ambaye angeweza kusikia kutokana na sound proof nzito iliyokuwa imefungiwa humo. Mnamo mwaka 1996 akiwa amepata uzazi mwingine na kujifungua mapacha, pacha mmoja aliyepewa jina la Mikael alifariki akiwa na masaa 66 tu. Alifariki kutokana na matatizo ya kupumua. Alishindwa kupumua vizuri, hivyo baba yake alimchukua mtoto huyo na kumyeyusha kwa dawa. Bwana Fritz aliwapandisha watoto watatu wadogo juu ili wakalelewe na mkewe Rosalie. Alichofanya, alimlazimisha Elizabeth huko chini aandike barua kuwa yeye ameshindwa kuwalea na hivyo alimwachia yeye na mama yake wawalee, na yeye anaendelea vizuri, hivyo wasimtafute. Elizabeth alifanya hivyo hivyo, alipanda nao juu kwa siri akiwa na kipande cha barua ya bintiye. Mbinu aliyotumia ni kuwatelekeza hapo jirani na nyumba yake sanjari na kipande hicho cha barua, alafu akajifanya kwanza ndio anawaona, huku akiwa na ujumbe huo wa kuwalea watoto hao ambao Elizabeth alishinikizwa waandike. Rosalie mkewe aliamini na hivyo na kuwalea yeye na mkewe asijue kinachoendelea. Japokuwa polisi walipokuja bado hawakuweza kutilia shaka moja kwa moja, lakini walikuwa na wasiwasi na jambo hilo. Waliendelea na upelelezi wao. Kupokonywa watoto wake watatu na kupandishwa juu kulimpa Elizabeth simanzi kubwa, lakini moyoni alijua watakwenda kupata maisha mazuri kuliko hao aliobaki nao chini ya ardhi ambao wanaishi katika mazingira magumu. Habari iliyokuwepo Australia kwa wakati huo ni kupotea kwa binti huyo, ambapo polisi na ndugu walishindwa kumpata licha ya upelelezi mkali, lakini hakuna aliyeweza kutilia shaka kuwa yupo alipo. Katika viunga vya vyumba vya nyumba ya baba yake. Hatimaye ilifika wakati, ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi Aprili 2008. Baada ya miaka 24 ndipo Elizabeth aliona uso wa dunia kwa mara ya kwanza. Inawezekana hakuwa mpango wa Bwana Fritz, bali wakati ulifika tu na hakuna mwenye mabavu ya kushindana nao. Ni siku ambayo mtoto wa kwanza mkubwa wa Elizabeth na baba yake Kerstin alikuwa na miaka 19. Alikuwa anaumwa mahututi, ndipo Elizabeth akamwomba baba yake ili apelekwe hospitali kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Bwana Fritz alishikwa na huruma, hivyo Fritz aliamuru Elizabeth amsaidie kumbeba Kerstin kupanda naye juu, na ndiyo kwa mara ya kwanza Elizabeth anaona uso wa dunia, ila aliamuliwa arudi tena chini punde tu baada ya kumsaidia na milango ikafungwa. Akampakia Kerstin kwenye gari yake aina ya Mercedes na kumpeleka hospitali ya jirani. Hapo hospitalini kukaibuka jambo jipya, nalo ni wasiwasi wa madaktari na manesi juu ya tukio hilo la kupotea kwa Elizabeth iliyoripotiwa miaka kenda na vyombo vya habari. Kwanza madaktari walishtuka kupokea kiumbe kilichokuwa na muonekano mbovu wa mpangilio wa meno na kikiwa na matunzo hafifu. Pili, walikuwa wanajua kisa kizima cha kupotea kwa binti wa Bwana Fritz kilichokuwa kimeripotiwa mara nyingi katika vyombo vya habari. Hivyo baada ya Fritz kusema mtoto huyo ni wa Elizabeth ametelekezwa kama wale wengine, madaktari wakamkatalia, wakamwambia hawawezi kumpa matibabu hadi mama yake awepo. Mpango mzima wa Fritz ulikuwa ni kumfungulia bintiye bila kuzua maswali ambayo wangeweza kumshuku kwa kumshikilia, kwani alikuwa na mpango huo miaka ya karibuni kutokana na umri wake kusogea sana. Hivyo aliona ni vyema kuziweka familia zake karibu, lakini sasa mpango huo uligonga mwamba. Hivyo hakuwa na budi kumwachilia bintiye ili aende hospitali kwa mwanaye. Hatimaye kwa mara kwanza Elizabeth aliyepotea miaka 24 iliyopita alijitokeza katika uso wa dunia akiwa na mwanamke wa umri wa miaka 42 na kuwastajabisha watu wengi. Jambo la kwanza akaambiwa atashtakiwa kwa malezi ya hovyo na kizembe kwa mwanaye aliyekuwa mahututi. Neno zito la kwanza kutoka mdomoni mwa Elizabeth lilikuwa ni jamani, nitakachowasimulia hakuna atakayeamini hapa. Ila aliomba kabla ya kusimulia ahidiwe kutomtia tena machoni baba yake. Akaahidiwa na polisi. Aliwasimulia kisa chote kilivyokuwa. Siku hiyo hiyo Fitz alikamatwa na kutiwa nguvuni, akafunguliwa mashtaka matatu: mauaji, ubakaji, kumshikilia bintiye, utumwa. Kesi kaendeshwa na Fitz akakana kosa la utumwa. Wakili wake Bwana Rudolf Meyer alijaribu kumtetea kwa kigezo kuwa Fitz alifanya vile kwa nia ya kumlinda binti yake asijiunge na makundi maovu, na akaongeza alikuwa baba mwema ambaye alitoa mahitaji yote ya kuwanunulia watoto vitabu. Utetezi ambao ulitupiliwa mbali na mwaka unaofuata 2009 Bwana Fitz akahukumiwa kifungo cha maisha katika jela maalum la makosa ya jinai itwayo Clemenston Prison, huku akiambiwa baada ya miaka 15 mbele anaweza kupata msamaha, lakini hadi sasa bado yupo jela akiwa na miaka 84, na taarifa zinasema hali yake kiafya si nzuri, na yeye na yale matumaini aliyokuwa nayo ya kuwa huru siku moja angefifia, hivyo anaiona ni wa kufia humo tu. Pia mwaka 2016 Bwana Joseph Fitz amebadili jina lake la ukoo kwa kulipa serikali ya mji wake kiasi cha dola 465 na sasa anaitwa Mayhoff. Mkewe Rosalie alikimbia na hajawahi kwenda kumtembelea jela kutokana na madhila hayo. Na mwaka 2012 Bwana Fitz aliamua kuachana na mkewe. Mwaka huo wa 2016 ambao alibadili jina lake la ukoo, aliuza nyumba yake ya thamani ya dola 140,784 kwa Herbert na Ingrid huko, ambao wameiboresha na kuipangisha kwa kiasi cha dola 700 kwa mwezi. Lakini sehemu ya chini handaki aliwekwa Elizabeth kwa miaka 24 bila kuwa najua hakutumiki ili kuepusha madhara. Kwa sasa Elizabeth wana mahusiano mazuri na mama yake Rosalie kuliko hata alivyokuwa mdogo, kwani mahusiano yao baada ya kutoka shimoni hayakuwa mazuri, kwani Elizabeth alihisi kuwa mama yake anashirikiana na baba yake na hususa alivyobakwa na kumtunza siri, lakini haikuwa hivyo, na Rosalie anaendelea kuwalea watoto watatu wa Elizabeth na wanafurahi mahusiano mazuri. Kwa upande wa Elizabeth akiwa na umri wa miaka 52 kwa sasa, wanaishi huko mashambani kaskazini mwa Australia, kijiji kilichopewa kodi za siri kikijulikana kama Village X. Hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kufika eneo hilo, si waandishi wa habari wala nani. Hakuna picha inaruhusiwa, na ndiyo maana hakuna picha za watoto wake wala ya Elizabeth baada ya kutoka shimoni. Zaidi ya ile aliyopiga miaka 18 ni eneo linalolindwa na mamlaka ya usalama za Australia, na wamepewa mtaalamu wa masuala ya ushauri, kazi yake ni kuwaweka sawa kiakili. Kwa sasa Elizabeth anaishi na mpenzi wake mpya ambaye ni mlinzi wake Bwana Thomas Weiner, ambaye wanapendana na aliyemlinda Elizabeth na wanawe watatu. Kisa hiki cha kweli ni kama unatazama filamu ya kutisha hivi. Ni kisa kinachoshangaza dunia na pasi na shaka hata wewe unayekisoma au kukisikiliza kisa hiki kwenye maelezo hayo kwenye maelezo kimekushangaza. Lakini je, umepata somo gani? Naam, kila mmoja anapata somo na nafasi yake, hususa kwa wazazi juu ya malezi na mazoea ya mtoto na mzazi. Basi mimi sina la ziada. Jina langu ni Jebison Paul. Asante.